Ferdinand.
Mimi ndio shabiki wa kwanza Tanzania maarufu wa mpira ambaye Rio Ferdinand legendary amenisainia, tena amenisainia hii jezi kwenye hoteli ya nyota 5 leo Dar es Salaam.
Eh bana, hiyo ni saini ya Rio Ferdinand. Hakuna shabiki Tanzania hii mwenye saini ya Rio.
Yupo makamu mwenyekiti wangu, lakini mimi ndio wa kwanza. Sikia, mimi ndio shabiki wa kwanza kusainiwa jezi na Rio Ferdinand. Kwa wa pili ni Meja Mwaihojo, makamu mwenyekiti wangu. Umeelewa? It is a record. Kwa hiyo jezi nakwenda kuchukua sifui, inakaa kwenye kumbukumbu zangu.
Licha ya Rio kusaini jezi yako, lakini wapo mashabiki ambao wanapingana naye kuhusiana na yeye kusema kwamba ni kweli goli la Chama ndio goli bora kwa dunia, sio kwa ligi ya Tanzania.
Kimsingi hao mashabiki wameendeshwa na mihemko na hisia, kwa sababu Rio Ferdinand hakuja kwa ajili ya Simba wala kwa ajili ya Yanga. Ujio wa Rio Ferdinand umekuja kwa ajili ya national issues. Na sisi kama Watanzania tunatakiwa tuache kila kitu, Utanzania kwanza, uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Aliyemleta Rio Ferdinand hajamleta kwa ajili ya Simba wala Yanga wala Azam. Amekuja kwa ajili ya kupromote mikakati ya serikali, namna gani ambavyo yeye kupitia platform alizonazo anaweza kusaidia kuelekea AFCON, lakini kuisaidia taifa hili hasa kuwekeza kwenye soka la vijana kama ambavyo ameahidi leo. Mimi nilikuwa kwenye press yake leo pale Hyatt Regency, amesema atasaidia kwanza, atawekeza kituo cha kulea vipaji hapa Tanzania kupitia foundation yake, awasaidie kila mwaka vijana wa taifa hili kuwachukua na kuwapeleka mataifa ya Ulaya wakacheze soka la kulipa. Hiyo sio faida. Lakini faida ya pili, amekuja Tanzania, ametembelea miradi yetu ya kimkakati, mradi wa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, mradi ambao matrilioni ya hela za Tanzania tumewekeza, na amesifia maneno mazuri juu ya mradi ule. Amesema I feel like I travel from London to Paris. Maana yake amesema anajisikia kama vile anasafiri kutoka Uingereza kwenda Paris, na akasema kwamba SGR ya Tanzania hii aliyoipanda ni sawa na ile ya Ulaya, hamna tofauti. Maana yake ni faida kwa Tanzania. Kumbuka fedha za SGR zinazopatikana Besa hazimsaidii mtu wa Simba peke yake wala Yanga peke yake, zinaenda kupeleka kwenye madawa mahospitalini, zinaleta maji majumbani, zinaleta barabara nzuri na umeme tunapata kwa sababu ni hela za Watanzania. Na unapokwenda hospitali kutibiwa haiulizwi wewe ni Yanga au Simba, unaelewa vizuri. Lakini Rio Ferdinand amekuja Tanzania, ameenda kutembelea hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti ambayo ni moja ya hifadhi bora duniani kwa sasa. Maana yake wanamfuatilia Rio Ferdinand wataanza kuwa inspired na wao kuja Tanzania ili wakatembee hifadhi zetu kupata pesa kigeni. Hiyo ni jambo baya. Hawa mashabiki wa nyuma mwiko wa Yanga ambao wanamwataki Rio Ferdinand waache.
Pamoja na hayo, kwa namna ambavyo umemtazama Young Africans leo akicheza hapa, nafasi ya ubingwa unaiona kwa upande wako?
Hey. Kwa upande wa Yanga,
Kwa upande wa Simba bado unaiona nafasi ya kuwa bingwa?
possibility ya Simba kuwa bingwa ipo kwa sababu mechi hazijaisha. Ndio maana kwamba Simba na Yanga huwezi kuwatoa kwenye resi za ubingwa. Lakini mshindi nafasi ya 3 na 4 tumeshawatoa. Zimebakia michezo 6.
Tofauti ya alama 2.
Tofauti ya alama 2, maana yake tafasiri yake ni Yanga aidha apoteze mchezo mmoja kwa alama 3 au draw michezo miwili. Umenielewa? Ndio hesabu zilivyo. Na Simba ashinde michezo yote. It can happen. Anything can happen at any time kwa sababu nani alijua kwamba Yanga Afrika atapoteza alama 3 kwa Dodoma Jiji? Hakuna aliyejua. Kwa hiyo katika michezo ambayo baki nayo Yanga Afrika yupo Azam FC. Huwezi jua, inawezekana mechi kaisha draw, baadaye tukashindana kwa sababu magoli. Bingwa kapatikana kwa magoli, inawezekana. Kwa hiyo kimsingi bado sijamkatia Simba tamaa ya ubingwa. Tamaa ya ubingwa bado tunayo na anaweza ikawezekana kwa bingwa. Lakini wakati sisi tunaomba tuwe mabingwa, maana yake tunamwombea Yanga mabaya apoteze mchezo. Kwa hiyo tuna kazi hizi. Kazi ya kushinda mechi zetu na kazi ya kumwombea Yanga apoteze mechi ili siwe mabingwa. Kwa hiyo msimu huu pia ubingwa wa Simba bado hali yetu sio nzuri. Kila heri. Habari Mheshimiwa Christian Makonda, kwa sababu anayoyafanya ni jitihada kubwa za kuifanya hii wizara yetu ya habari kuwa strong, kuwa powerful na iwe ni sehemu ya Watanzania kupunguza majukumu yao, maumivu yao. Kumbuka Wizara ya Habari na Sanaa na Michezo ndio wizara ya burudani. Sasa kama taifa halina furaha kupitia wizara hii, utapata furaha wapi? Nani ambaye mimi Dr. Mohamed Hamisi nilikuwa sina matarajio ya kupiga picha na Rio Ferdinand, lakini nimepiga naye picha Rio Ferdinand. Nilikuwa sina matarajio ya kupiga picha na Didier Drogba maishani mwangu, lakini nimekutana naye bungeni baada ya kuletwa na waziri huyu wa habari, sanaa na michezo na kuelekea AFCON. Wanapokuja watu kama hawa, maana yake ni chachu, nchi inafunguka, inakuwa rahisi kufuatiliwa Tanzania. Why Tanzania wanakwenda hawa legendari wakubwa, kuna nini? Na unaona Rio kapewa balozi wa utalii na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili. Maana yake wale wanaomfuatilia Rio Ferdinand, they could be inspired kuja Tanzania, kutembelea Tanzania kwa sababu ya nini? Ya Rio Ferdinand, ya influence ambayo anayo. Lakini unamwataki vipi huyu mtu ambaye Just kaonesha bwana, hili goli unatoaje alama zako au unasema nini kuhusu hili goli? Kumbuka Rio Ferdinand baada ya kustaafu soka amejikita kwenye uchambuzi. Ni mchambuzi mkubwa ambaye anachambua mechi zote. Hata Uingereza Manchester akifungwa huwa anachambua magoli.
Sasa maneno ya
Lakini sasa leo hii anachambua goli la Chama, moja ya goli bora, ana recommend linafaa kuwa goli bora la Afrika, la mwaka la dunia, na kwa nafasi yake ya uchambuzi. Wewe mtu wa Yanga unaumia nini? Unaumia nini? Na wakati pale imesema mama Tanzania, imesema ligi kuu Tanzania ambayo mimi pia ni balozi wa ligi kuu. Maana yake tumemuuza mama Tanzania, marriage tumepata kubwa. Alafu yule kumbuka Rio Ferdinand ni mmoja wa watu ambao kura zake za FIFA zina nguvu sana. Sio vizuri. Kwa kimsingi Yanga hawapaswi kuingia kwenye mtego. Inapokuja swala la kitaifa tuachane na masuala ya klabu, Usimba baadaye, Yanga baadaye, national kwanza, Tanzania kwanza na Tanzania ing'are zaidi.